Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, pili nitapongeza vijana maanake imekuwa kazi ngumu, na tatu siwezi kuwasahau mashabiki maanake wamekuwa na sisi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. So kile nitasema ni vijana wamecheza kwa maelekezo na naona tumefaulu kutoka nayo, maanake Simba ni timu nzuri na tumefanya ile kama tuwaogope na tuwaheshimu, na ndio imetokea hiyo na tukapata goli yetu.
Haujaonekana kuzuia wala kumecheza kwa kufungua vipindi vyote viwili. Hii ilikuwa nini mwalimu?
Kwanza kipindi cha kwanza Simba niliwaangalia nikaona wamejaza midfielders wote katikati, wamejaza mpaka striker wote walikuwa ni midfield. So niliwaambia vijana wangu wafanye kazi ya kutafuta mpira, maanake watakuwa time yote kipindi chote itakuwa cha Simba, na ndio nimesema kipindi cha kwanza tukienda 0-0 kama atatufunga, najua inshallah second half tutawafunga, na ndio hiyo kimetokea. Wameanza kutoa ma midfielders wao, na ndio mimi nikafanya nini, nikaambia midfielders wangu sasa waanze kucheza, na ndio tumefanikiwa kupata hilo goli.
Mwalimu, umeonaje Simba so far?
Simba timu nzuri, Simba timu nzuri, urongo mbaya, ni timu nzuri, ni timu kama utakuwa na plan then we mwenyewe utakuwa utajilaumu, lakini mimi nasema ni plan na strategy imewaka. Ni vijana wamefanya kazi kubwa mno.
Leo mwalimu Ngweko ameingia kwenye kikosi japokuwa hajacheza dakika 90. Kwa dakika ambazo amecheza, una comment gani kuhusiana na kikosi chake?
Wale nimekuwa namueleza kila mara, nimemwambia awe na ile patience, subira. Amekuwa na subira, amekuwa na subira. Mechi kubwa kama hii nimemwamini, maanake ni mchezaji mzuri ukiangalia katika amecheza mpira nafikiri South America. So ni mtu ambapo tunamwangalia taratibu, tuanze kumpa hiyo muda. Hataki tumpe mtu muda alafu tumharibie, tunampa na kumjenga. Alikuwa yuko fit na saizi amekuwa fit, na ndio nimemwambia nimekuwa na patient na yeye, na yeye pia amekuwa patient na timu, na nafurahia kuingia kwake na tumepata ushindi.
Mwisho wa siku unawaambia nini wana Kagera?
Wana Kagera wazidi kusupport timu yao na tushikane, tuwe pamoja. Nafikiri timu nzuri.
Kwa ushindi huu hapa unaweza ukaashiria nini kwenye michezo mnayocheza Kaitaba ambao kwa mara kadhaa imekuwa migumu?
No, kila mechi ni fainali kwetu. Kile nitasema tu, kila mechi tutachukulia kama fainali ndio tuweze kusonga katika mechi inayokuja.